الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب، درس كم؟ نعم، من البداية وكملنا في التمارين. طيب، يقول: هذه أمثلة للفعل المعتل الفاء. قرأنا من قبل وتكلمنا عن هذا الدرس أو هذا الباب، وهو درس ما يتعلق بالفعل المعتل بالفاء، المعتل الفاء، وهو يسمى المثال، يسمى الفعل مثالا، وسمي مثالا لمماثلته الصحيحة في احتمال الحركات. سمي هذا الفعل مثالا لمماثلته الصحيحة في احتمال الحركات. Kitendo hiki kimeitwa mithal, kimeitwa mithal, kimeitwa mithali kwa sababu kinafanana na fi'li sahihi katika kubeba haraka. سمي مثالا لمماثلته الصحيحة في احتمال الحركات. Kimeitwa kitendo kuwa ni mithal kama tulivyosema, fi'l mithal huwa ma yabda'u bi fi awwalihi bimadha biharfi min huruf al-illa, والمراد بحرف العلة الواو والياء. إذا كان الفعل مبدوءا بالواو أو مبدوءا بالياء يسمى مثالا. Kitendo chochote kikiwa kimeanzwa na wau, hasa kikiwa cha maadhi, hatusemi cha mudhari, kikianzwa kwa wau, sio wau ya atfi, ni wau ambayo imo ndani ya asili ya kitendo chenyewe katika zile herufi tatu. Kitendo cha maadhi kina herufi tatu, alafu herufi yake ya mwanzo ni herufi ya wau katika zile herufi za asili au ya. Kitendo hicho katika lugha ya sarf, lugha ya Kiarabu wanakiitaje? Mithal. Mithal si mfano, eh? Kwa nini kimeitwa mithal? Tunajua kwamba herufi za illa alwaw wal alif wal ya ni herufi ambazo zimeitwa za illa kwa sababu ni nyonge, Na ndizo herufi zina uwepesi katika kuvutia herufi nyingine, ni herufi za madda. Sasa zimeitwa mithali kwamba zimefanana na herufi zile ambazo si za ila katika kubeba haraka. Umeelewana? Kama vile ukisema kataba hakuna ugumu, dhahaba, faala, simeelewa eh? Ukawa kitendo hiki kilichoanza na herufi ya ila nacho wakitia haraka mwanzoni kama vitendo vingine, kama herufi nyingine, na hali ya kuwa mtu akiwa mzima na mtu akiwa mgonjwa, na kama kuna mzigo wa kubeba, atabebeshwa mzigo ni nani? Ni yule mzima. Tumeelewana eh? Si yule mgonjwa. Na ndio maana utaona mbele utakuta baadhi ya maeneo kwamba ile haraka ya wau au haraka ya ya inafanyaje? Inaondoka. Muda wa kuwa herufi iliyokuwa sahihi haina haraka, alafu waibebesha haraka herufi ambayo ina ugonjwa, utakuta kwamba ile inahamishwa inapelekwa kwenye herufi ambayo ni nzima, na yeye inabakia na sakna, sababu ni dhaifu. Sasa hapa imeitwa mithal limumathalatihi sahiha fi ihtimali alharakat. Hiyo ndio qaida eh? Limadha summiya almithalu mithalan limumathalatihi sahiha fi ihtimali alharakat, kwa sababu ya kufanana na fi'li sahih, harfun sahih katika kubeba nini? Haraka. Kwa mfano kama nini? Kama nini? Chukua labda wajada, sawa eh? Wajaba, wadaa, waada, wahaba, ndio. Na nyingine waqaa, nyingine wasala, nyingine kama jalasa huko waqafa. Zote hizi ni mithali. Waqafa, nyingine na wadaha. Na hakika mnatamka kwa sababu tamu. Aha, na walaja, walija itakuwa walaja, walaja, walija, walaja. Aha, nyingine wazana, nyingine warisa, nyingine walia, nyingine ziko nyingi bado za ya sasa. Aha, angalia hapo kama yako kwa safa hamna. Nyingine nimesema ya hilo sasa zishatosha hizo. Aha, ya yaqina, yabisa au yabusa. Nyingine ha? Yassara au yasara. Nyingine nini? Etc. Tayib. Kwa hiyo hizi zinaitwa mithal. Limadha summiya almithal? Summiya mithalan limumathalatihi sahiha fi ihtimali alharakat. Na zimebeba haraka zote zile, wau na ya, zimekubali kuhimili Na kuvumilia kwa haraka kama vile herufi nyingine, kama vile kataba, daraba, nasa na nyinginezo. Idhan huna af'al yaqul hadhihi amthilatun lilfi'l al-mu'tal al-fa: wajada, wasala, wazana, wa'ada, wada'a, wahaba, wajaba, waqafa. Taamal, niona mifano hiyo na kama mingine ambayo tumeileta hapo. Taamal al-mithala thumma aktub mudari' al-af'al al-atiya, uzingatie mfano kisha andika mudhari'i wa vitendo vifuatavyo. Wajada, yajidu, nini kimeondoshwa? Wau, au tunaita fau alfili, tutaita fau alfili, imeondoshwa. Fau alfili ndio nini? Ile herufi ya mwanzo katika zile herufi za asili katika madhi, ile herufi ya mwanzo katika herufi za asili katika madhi yake kwenye herufi tatu, kitendo chenye herufi tatu ambacho kina herufi tatu za asili, herufi yake ya kwanza itaitwa fa, ya pili itaitwaje? Ain, ya tatu lam. Kwa hiyo fa inaondoka katika mithal, fa inaondoka. Wajada utasema yajidu, asluhu yaujidu, hudhifat minhu alwawu yajidu. Wajada yajidu, asluhu yaujidu, hudhifat minhu alwawu yajidu. Tuendelee. Waqafa yaqifu, asluhu yauqif, yauqaf, waqafa, haya yauqif, kwa sababu amri yake ni qif. Waqafa yaqifu, asluhu yauqifu, hudhifat minhu alwawu yaqifu. Wazana yazinu au yazanu, yazinu, asluhu yauzanu au yauzinu, yauzinu, hudhifat minhu alwawu yazinu. Wasala yasilu, asluhu yausilu, hudhifat minhu alwawu yasilu. Wajaba yaujibu, yajibu, asluhu yaujibu, hudhifat minhu alwawu yajibu. Waada yaidu, asluhu yauidu, hudhifat minhu alwawu yaidu. Walaja maanahu dakhala, walaja maanahu dakhala, ameingia. Walaja. Kwa hiyo utasema walaja yaliju, asluhu yauliju, hudhifat minhu alwawu yaliju, yaliju. Wadaa mudari'uhu yada'u, hapa kuna utofauti kidogo. Tatua ile aini yake imetiwa fatha, sio yadhi'u. Wadaa mudari'uhu yada'u li'annahu mithlu dhahaba yadhhabu, kwa sababu hii mfano wa dhahaba yadhhabu. Umeelewa? Ya dhahaba unasema dhahaba ya dhahabu, dhahaba ya dhihibu, dhahaba ya dhahabu, kwa sababu wanasema kitendo kikija katika mzani wa faala yafaalu, baadhi yake ikawa ni faala, mudhari yake ni yafaalu. Sio kwamba mtu anatamka tu, inaangaliwa ile herufi ya mwisho ambayo ni lamul fi'li, tumeelewana eh? Au inaangaliwa ile herufi ya kati kabla ya lamu ambayo itaitwa ainu alfi'li, ina fataha, inatiwa fataha. Kwa hiyo ikiwa herufi ya mwisho ni lam, yani lamul fi'li au ile ainul fi'li ni katika herufi za kooni. Tunasoma tajwidi eh? Herufi za kooni tunazijua zile herufi za idhahari ziko ngapi zile? Sita. Sasa katika lugha ya Kisarfu herufi zile zipo hivyo hivyo, ukija kwenye sarfu herufi zote zatumika. Kitendo cha mudhari kitakuwa katika mzani wa yafaalu ikiwa herufi yake ya mwisho ni moja katika herufi za kooni, au ile herufi ya kati ni moja katika herufi za kooni. Ghaliban, sio mara zote, mara nyingi yani. Kwa mfano kama nini? Fataha, herufi ya kooni ni ipi hapo? Ha, ambayo ni lamul fi'l. Kwa hiyo mudhari yake atakuwaje? Yafaalu, yaftahu, kwa sababu herufi ya kooni, kwa sababu lamu yake ni herufi ya kooni. Dhahaba, mudhari yake inakuwaje? Yadhhabu. Kwa nini useme yadhhabu usiseme yadhhibu, yadhhubu? Sasa ni Kiarabu, ha? Inaangaliwa moja ya herufi zake hapa kati ya lamul fi'li au ainul fi'li, unaiona kwamba herufi ya kooni ni ipi hapa? Na ainul fi'li, basi itakuwa yadhhabu. Na mifano iko mingi: manaa, yamna'u, sharaha, yashra'u, sa'ala, yas'alu, badaa, yabda'u. Tafuta utakuta herufi za kooni ikiwepo, sio mwanzo, ya katikati au ya mwisho. Kama kuna herufi ya kooni basi itakuwa faala, yafaalu. Umeelewa eh? Hii ni kaida, lakini si mara zote. Mara nyingine kaida kidogo inaachwa pembeni. Kwa mfano kama rajaa, yarji'u, naona hapa kidogo kaida hapa haikufanya kazi. Rajaa yarji'u, sio ilibidi iweje? Rajaa yarja'u. Haya, nyingine nakaha, ilibidi iwe yankahu, ndio ilibidi iwe hivyo, lakini Kiarabu kikoje? Nakaha yankihu. Unaelewana eh? Kwa hiyo hii inaitwa nadra. Wanadru wanadiru kalmaadumi, na kitu ambacho kinapotea kwa nadra ni kama vile hakipo. Kwa hiyo tunachokizingatia sisi ni qaida ama qaida inayoenea ambayo inayotuambiaje? Ikiwa ainul fi'li min hurufi alhalqi au lamu alfi'li min hurufi alhalqi yakunu ainu almudari'i maftuha. Ikiwa moja katika herufi za kooni ni lamu alfi'li au ainul fi'li, inakuwa aini ya mudhari ni yenye fatha. Kwa hiyo ndio maana hapa sababu ni darasa, ndio maana akasema wadaa, ilibidi iwe tulivyotoka huko juu, ilibidi iwe wadaa yadhi'u, sio kawajada yajidu, waqafa yaqifu, wazana yazinu, wasala yasilu, wajaba yajibu, waada yaidu, walaja yaliju, wadaa yadhi'u. Lakini huwezi ukasema hivyo kwa sababu tukiangalia wadaa kuna herufi ya kooni, sio, ambayo ni nini? Lamul fili, ambayo ni ain. Ndiyo ain hapo wadaa. Kwa hiyo inakuwa yau yadau, ambayo asili yake ni nini? Yau dau, ilikuwa hivyo asili yake eh? Yau dau. Mshaelewa sababu ya kusema hivyo eh? Wahaba mithlu wadaa. Sasa wahaba yahabu, kwa sababu herufi yake la aini yake herufi ni herufi ya kooni. Wahaba yahabu, wahaba yauhabu. Taamali nini maana ya wadaa? Ameweka wahaba, ametoa hiba, ametoa zawadi, ametoa bure. Wajada amepata, waqafa amesimama, wazana amepima kwa uzito, kwa mizani, wasala amefika, amewasili ama ameunga, wajaba amepasa, ni wajibu, waada ameahidi, walaja ameingia, waba ameweka, wahaba ametoa zawadi ama ametoa bure. Taammali lmithala thumma sghil amra min alaf'ali alatiyati, hebu zingatia mfano kisha itamke amri kutokana na vitendo vifuatavyo. Taqifu, taqifu fi mudari eh? Unasimama wewe au inasimama gari. Qif, amri yake qif. Maana sisi tumezoea tawadna madha, tumezoea kitu gani? Kwamba kitendo chenye herufi tatu, unapokiletea amri lazima uanze na hamzatul wasli, si ndio hivyo? Kwa mfano kama kataba yaktubu, amri yake uktub, dakhala yadkhulu udkhul, dhahaba yadhhabu idhhab. Unaanza na hamza kwa sababu herufi yako ile kwenye mudhari Ile herufi yako ya saul fi'li kwenye mudhari ilikuwa na sakna, si ndio? Na sisi tunajua kwamba amri siku zote inazalika kutoka kwenye nini? Kwenye mudhari. Kwa mfano dhahaba yadhhabu, hiyo ndio itakuwa amri. Unaizalisha amri hapo hapo. Utaitoa herufi ya mudhari, iliyobaki ni amri. Lakini sasa huwezi kusoma sababu ulipoitoa herufi ya mudhari yadhhab, ulipoitoa ile ya, imebakia nini pale? Sakna. Ndio asili ya kuletwa zile hamza tu alwasli ili uweze kusoma. Kwa hiyo kwenye dhahaba yadhhabu inakuwa dhahab, kwa hiyo unaweka hamza idhhab ili uweze kusoma. Lakini kwenye vitendo kama hivi mudhari yake ukiangalia yenyewe tayari ishakuwa ina haraka, haina haja tena hamza tu alwasli. Kwa mfano waqafa yaqifu, sawa, yaqifu, yaqi, baada ya harfu ya mudhari kuna herufi yenye nini? Yenye haraka au yenye sakna? Yenye haraka, basi hakuna haja ya kuweka hamzatul wasli. Kwa hiyo unaondosha tu herufi ya mudhari na mwisho unaweka sakna, basi ndio amri hiyo. Waqafa yaqifu yaqif, wasala yasilu sil. Naelewa? Ndio maana hapa sema hivi, la yahtaju ila alhamzati, haihitaji hamza. Limadha? Lianna awwalahu mutaharrikun, kwa sababu herufi yake ya mwanzo ukiiondosha herufi ya mudhari inakuwa ina haraka, ile qaf ina haraka. Tayib, idhan tazinu amruhu na zin pima, taidu id, tahabu tahabu. Kuna mtu anasema hibe, kwa nini iwe hibe? Na sisi tumesema kwamba kaida nzuri kabisa kwamba amri inatokana na nini? Na mudhari. Unavitoa baadhi ya vitu vichache, unatoa nini? Herufi ya mudhari basi. Hapa kitoa herufi ya mudhari na mwisho kule unaondosha ile rafu, sababu kitabu cha amri kinakuwa kusakna. Basi walada yalidu, mwambia mtu zaa, utamwambiaje? Walada yalidu lid lid. Au kama njia nzuri pia mudhari unaijazimisha kwa lam, dhahaba nini walada yalidu lam yalid. Kwa hiyo unaondosha herufi ya jazmi lam, ondosha herufi ya mudhari, iliyobaki ni amri. Lam yalid, ukiondosha viwili hapo unasemaje? Lide. Lam yanam utasema nam. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Mata tasilu mata alafu na saba saba utasemaje amri yake? Ba. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Mata tasilu at-ta'iratu min Barisa? Tasilu fi as-sa'ati al-hadiyata ashrata wan nisfi. Someni jamani, hapa mnasoma wenyewe tu hapo, ndio zoezi lenyewe hilo. Mata tasilu min Barisi, min Barisa 10:30. Yajibu wa na'mala bihi. Qala li tabibu ضع هذا القرص على اللسان ثم ابلعه. Kiweke hiki kidonge, hii dawa hii ya kidonge kiweke kwenye ulimi kisha kimeze. Qurs. Lakini tunasoma nini hapa? Tuzingatie kitu gani hapa? Sasa mithali ambayo imekuja katika sura ya mudhari, nyingine zimekuja katika sura ya amri, na pengine nyingine zitakuja katika sura ya madhi. Kwa hiyo tuzingatie hayo. Naam, qala li satajiduni insha Allah. Qifu huna ya saiqu, ewe dereva, simama hapa ewe dereva, driver. Ana mimi nataka kushuka. Mithali kwa wapi hapo? Qif, waqafa ilikuwa asili yake. Naam, asadis Zinli kilo ghirama min sukari ya baqal, nipimie mimi kilo ya sukari. Zinli kilo ghirama, nipimie kilogramu moja ya sukari. Min sukar ya baqal, ewe muuzaji, muuza sukari. Wayajuzu zinni, zinni nipimie, zinni nipimie. Kuna zana ya zinu, imepambika au amepambika, ya zinu anapambika. Mwambia mtu zin, pambika. Lakini hapa ni wazana ya zinu, pia zin pima. Alafu kuna zana yazni, zini, izni. Ile sasa ni izni, unaondosha harfi ya ila mwisho sababu ni zana yazni. Wayajuzu zinni kilo ghiraman min sukar ya Salma. Naam ya Salma, ضعي هذا الكتاب على مكتبي. لماذا؟ لا تقف. قال الله عز وجل في سورة النبأ: يعلم ما يلج. مانا يلج، ما معنى يلج؟ يدخل. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها. Allah anayajua yale yanayoingia ndani ya ardhi au kile kinachoingia ndani ya ardhi, wama yakhruju minha, na kile kinachotoka kutokana na hiyo ardhi, wama yanzilu minas samaa, na kile kinachoteremka kutoka na mbinguni, wama yaruju fiha, na kile kinachopanda katika mbingu. Wa huwa arrahimu alghafuru, na yeye ni mwingi wa rehma, mwingi wa kusamehe. Naam. Wa qala ta'ala fi surati Shura, وقال تعالى في سورة الشورى: لله ملك السماوات والأرض. Ana Allah milki ya mbinguni na ardhini, kwa maana ana ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yashau, anaumba kile anachokitaka yeye. Yahabu liman yashau inatha, anampa kwa amtakaye watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukura, na anampa kwa amtakaye watoto wa kiume. Aya inaendelea. Taamal al-amthilata al-atiyata lilismi al-musaghghari, zingatia mifano ifuatayo ya jina lililodogoshwa. Alismu al-musaghghar, jina lililodogoshwa inaitwa at-tasghir. Tushasoma hiyo au bado? Ismu at-tasghir. Na huko pia katika nukta kwamba kuna kitu kinazungumziwa at-tasghir. Kwa hiyo ismu tasghir, tasghir inakuwa katika mizani mitatu. Kama kitendo kina herufi tatu, mzani wake utakuwa fuailun. Kama kitendo kina herufi tatu au neno, sio kitendo bali neno. Kama jina lina herufi tatu tu, mzani wake utakuwaje? Fuailun. Mwanzo utaanza na dhamma, na kabla ya herufi ya mwisho kutakuwa na ya, inaitwa ya ya tasghiri ile. Fuailun. Kama vile waladun, utasemaje? Bulaidun, kijitoto. Tiflun, tufailun. Qalamun, qulaimun, kalamu. Mzani wa kwanza. Mzani wa pili Itakuwa ni fuail, mzani wa pili huo, Fuailun, fuailun. Mzani wa tatu fuailun, fuailun. Idhan hunaka thalathatu awzani: fuailun wa fuailun wa fuail. Fuailun wa fuailun wa fuailun. Kama vile dunainir, dinari, dunainir, fuail. Hiyo mizani miwili tutakuja kuiona mbele huko insha Allah. Alkarimu almannan. Jua huo mzani mmoja huo fuailun, jina lenye herufi tatu, kidogosha tutasema fuailun. Kwa mfano hapa anasema waladun saghir. Walaidun maana yake nini? Waladun saghir, mtoto mdogo, kijitoto. Jubailun, jabalun saghirun, mlima mdogo unaitwa jubailun. Naharun saghirun, utasemaje? Nuhairun, kijimto, mto huo sio wa kulalia wa maji, mto wa maji, nuhairun. Kama ni mbwa mdogo utasemaje? Kulaib, kulaibun, kijimbwa. Je, paka hirratun, utasema hurairatun, na kanataa kwa sababu ina taanithi. Huraira, kijipaka. Na yule aliitwa Abu Huraira kwa sababu alikuwa anapenda sana kucheza na paka, vijipaka vile vidogo vidogo, mara kakibeba mara hivi, akapewa lakabu Abu Huraira. Sio kwamba alikuwa na mtoto anaitwa Huraira paka, ni kule kulazimiana na wale wanyama muda wote, vijipaka vidogo vidogo vile, Huraira. Tasghiri inakuja mara nyingine kwa malengo, sio mpaka kitu kiwe kidogo. Kikiwa kidogo kwa unadogosha, lakini mara nyingine inakuja kwa njia ya kukionea upole kitu. Pengine mwanao mkubwa mtu mzima anasema kijitoto changu, kutokana na mahaba na shafaka na huruma namna unavyompenda. Unaita kijitoto changu, bunai, ya bunai, bunai. Tasghiri sio ibni, bunai, kijitoto changu. Mke pia dogoshwa, kijitoto kwa sababu ya shafaka wa mahaba, huruma ile ya mtu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo inaweza ikawa tasghiri kwa malengo, lakini mara nyingi asili ya tasghir ni kukidogosha kitu katika njia ima ihtiqar, kukidharau kidogo, au kama ndivyo kilivyo. Fadhili al-asma latiyata, kama umeelewa yadogoshe majina yafuatayo: rajulun, rujailun, kijidume, kijitu. Qalamun, qulaimun, tiflun, tufailun, najmun, nujaimun, kinyota. Nujaimun. Taammal al-amthilata atiyata lismi tafwil, zingatia mifano ifuatayo ya ismu tafwil. Maana kama kuna tasghiri basi kuna na nini? Na tafdhil. Tafdhil maana kufadhilisha, kukitukuza kitu, na huko na compare kati ya vitu vingapi? Viwili. Kuna kitu na kitu, lakini vyote ni vya namna moja. Sasa kimoja kikubwa, kimoja kidogo. Umeelewana eh? Au kimoja kipo katika hali ya kawaida, kisiwe kidogo, kipo kwenye hali ya kawaida, na kingine kimevuka mpaka ule wa hali ya kawaida. Umeelewa vizuri eh? Kama atavotoa mifano hapa. Kwa mfano qalilun utasemaje? Aqallu, na mzani wake ni af'alu. Aqallu hiyo ukiifungua unaipataje? Ukiifungua unasemaje? Aqlalu. Aqallu ukiifungua aqlalu ala wazni af'alu, lakini hivi huwezi ukaipima mpaka uifungue hiyo, sababu ziko mbili hizo lam. Kwa hiyo aqallu ni ismu tafdhil ala wazni af'alu. Umeipataje af'alu? Ukifungua ndio inakuja hivyo aqlalu. Umeelewa eh? Ladhidhun, ladhidhun ismu tafdhil yake aladhu. Ukifungua unaipataje? Al-zadu, al-zadu. Shadidun, Ashaddu. Kifungua ashdadu ala wazni af'al. Habibun ahabu, yenye kupendwa mno. Ukifungua unaipataje? Ahbabu. Ukiona majina ya sampuli hiyo jua ni ismu tafdhili. Maana unaweza ukashangaa, mbona ismu tafdhili na katika mzani wa af'alu na hii iko ahabu? Hii sio hiyo, hapana. Ifungue kwanza, sababu kuna baa mbili hapo ziko. Ifungue ifuatane kama vile af'alu, ahbabu, ashdadu, a'zazu, a'azzu, a'zazu, azallu, azlalu, ajallu, ajlalu. Ndio hivyo. Iqra ma yali, soma yafuatayo. Na ismu tafdhili haingii na tanwini, tushasoma hayo eh. Anna al-isma at-tafdhila la ismu tafdhili la yansarif, la yaqbalu tanwin. Tayyib, iqra ma yali. Baqiya maana yake nini ya maneno? Baqiya aqallu min sa'ati, mbakia zaidi ya saa moja au chini ya saa moja? Na mbakia chini ya saa moja eh? Aqallu min sa'ati, baqiya aqallu min sa'ati, baqiya aktharu min sa'ati, maana yake nini? Zaidi. Naam, alburtuqalu ladhidhun watufahu aladhu minhu, chungwa ni ladha tamu na epo tufaa tamu zaidi kuliko hilo chungwa. Abi, naam, Allahu musta'an. Abi habibun ilayya, baba yangu anapendwa na mimi, anapendwa. Wa ummi, na mama yangu, ahabbu ilayya minhu, anapendwa sana na mimi kuliko baba. Na ndivyo mafundisho na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inavyotufundisha. Na kuna haki ya kumpenda mama zaidi. Kwanza mwanamke mnyonge, dhaifu, ana huruma sana. Mama ana huruma kuliko baba. Mama anaweza akasema mimi sitaki tena maneno yake sitaki, kakaa baadaye akarudi nyuma, shona akakusamehe. Lakini baba akasema nenda katafute baba yako, kajua kumpata baba yako, arudi nyuma huyo mpaka muitie wazee, aitiwe wazee ndio atakubali, kama atakubali. Lakini mama atakusema, atalia, atafanyaje, atatamka ya kutamka, lakini ukimfuata mwenyewe peke yako ukamwomba msamaha atakusamehe. Umeelewana eh? Anaweza akakusamehe, na asipokusamehe basi matatizo yake ni makubwa sana kwa mama. Ana huruma, tena huruma nyingi, lakini akigoma, maana ya kugoma, basi utapata shida sana. Umeelewana? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama mapenzi makubwa kabisa akaona tuyatangulize kwa wazazi wote wawili, lakini zaidi ni nani? Mama. Mpaka wengine wakaandika kwenye magari yao, nani kama mama? Wengine wakapita mipaka, mama yako ndio Mungu wangapi? Wazazi wako eh? Kwa hiyo mama ni mama. Mama ana huruma, kwa hiyo atakiwa afanyiwe huruma. Nataka huyo mama ana huruma, chukua mfano wa wanyama namna walivyokuwa na huruma kwa watoto wao. Chukue kuku, mwangalie kuku ike, alafu mwangalie jogoo. Nani anavihami vifaranga katika hali zote za mvua, za jua, za mwewe, zote nani anavihami? Umeelewana eh? Kwa hiyo kwa wanyama, hata ahlul ilmu wanaweza, kwa wanyama mlinzi wa watoto ni nani? Ni mama, na mtafutaji wa chakula ni mama, tofauti na wanadamu. Na ndio maana Vifaranga vile vikiondokewa na mama yao vinaitwa ndio mayatima. Kwa wanyama wakiondokewa na mama wale wanakuwa ni mayatima, lakini kwa wanadamu ukiondokewa na mama sio yatima wewe, yuko kuhangaikia kutafutia. Umeelewana eh? Ukiondokewa na baba na hali ya kuwa hujafikia popote, wewe unaitwa nani? Yatima. Kwa hiyo sisi kinyume na wanyama, si mnaelewa eh? Wanyama wako na Allah ameweka ndio, na ndio wanaulinda, kwa sababu hata ukimchungua mnyama simba, simba anayelinda na kutafuta chakula ni simba jike. Simba dume yeye kapewa sauti, anaweza akalia sauti yao mpaka kule kiwandani saruji hapa mna kule wakaharisha kule, simba yuko Pongwe. Au simba anaweza akatoa sauti kange kange hapo, akalia simba hapo, mkasikia sauti ya simba yuko kange. Sasa yule anayelia yule anasema ni dume lile, na halina uwezo wa kukamata. Kule kulia kwa maana ya kwamba wewe ukimbie usimfuate, ukaona kukimbilia ndio kwenye simba jike. Sasa Allah amewapa namna hiyo ulinzi wao, yani analia huko, simba yuko huko, yuko mbali huyo, anakuja huyo, tukimbie, mnaenda hivi, huko ndiko aliko jike. Anatafuta, yuko kimya mwenyewe na ndio mkazi. Kwa hiyo kwa wanyama walichukua nafasi ya wanaume ni wale wanyama jike, lakini kwa wanadamu walichukua nafasi ya wanaume ni wanaume. Umeelewa eh? Yote imekuja kwa sababu ya nini? Al-ummu, mama. Hata katika upande wa hadaya unazozitoa zawadi na nini, baba ni mtafutaji, mhangaikaji, wote una haki ya kuwapa zawadi, lakini mzazi wako wa kike huwezi ukampa sana baba yako. Baba umempa 10,000 na mama ampa 10,000. Unajua baba hangaika, mama yuko ndani na analea watoto, mara nyingine pengine wale wenyewe hapati, hapewi na huyo baba. Baba anajua kizake. Kwa hiyo nataka wewe mama muangalie sana kuliko baba. Pamoja wote watakiwa kuangaliwa, watu wa kuhurumiwa. Si mnaelewa eh? Na mama ukimwambia anaweza akakusikiliza, baba hawezi kukusikiliza. Akatumia baba wake na udume wake, labda akupende sana, lakini nadra sana kukusikiliza, kwa sababu ana akili timamu. Mama ni naqisatu aqli wa dini. Unaweza ukatoa rai duni, mama akaikubali kwa sababu ni mwanamke. Na baba ukatoa rai duni, huyu mwana huyu sina hapa. Pengine wakati wa kufa akahusia mwingine, bwana wewe angalia ndugu zao, yaani yule mmoja yule mtapata naye shida sana yule, mwangalie, lakini msimtupe ndugu yenu. Watu wanatamka namna hiyo katika hali ya, na wanatakiwa unapokuwa na watoto unawapima, unawaangalia. Wala wawili watatu, watoto wa kike na watoto wa kiume unawaangalia kwa mitihani mbalimbali, unawajaribu ili upate wa kusimamia familia ni nani, na ili unapokufa kama Allah anakujalia kuweza kutamka, basi unatoa tahadhari, jamani, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Mkileta mzaa mtakata udugu, msikate udugu, hawa wana matatizo. Kwa hiyo kuweni nao pamoja na kadhalika na kadha na kadha na kadha, anahusia pale basi. Mmeelewa mashehe? Wanadamu hao. Kwa hiyo anasema kwamba albardu alyawma ashaddu, albardu alyawma ashaddu ay ashdadu. Ma ahabbu durusi ilaika, ma ahabbu durusi ilaika, ipi masomo yanayopendwa sana kwako wewe? Ni yapi masomo yanayopendwa sana kwako wewe? Ahabbu durusi ilayya alquran alkarim, masomo yanayopendwa sana kwangu ni Qur'ani Karim. Kana tullabu qalilan amsi wal yawma hum aqallu, walikuwa wanafunzi ni wachache jana na leo wako wachache mno. Jana walikuwa qalil, ama leo ni nini? Aqallu, wamezidi kupungua. Man ahabbu nnas ilaika ahabbu nnas ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio anatakiwa umpende zaidi kuliko baba na nani? Wewe unampenda zaidi mama kuliko baba. Sasa hapo kwa mtume hapa Umpende zaidi mtume kuliko mama, kuliko unampenda baba na mama, kwa sababu katika haki za wazazi wawili ni kuwapenda, wapende, waheshimu na kadhalika. Baba mpe nafasi yake ya ubaba na mama mpe nafasi yake ya umama. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama nafasi yake ni kubwa zaidi kuliko nafasi ya nani na nani, na baba na mama. Kwa sababu gani? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akateuliwa na Allah tabaraka wa taala, akapewa maneno anayoyaongea Allah, akapewa Mtume ayafikishe kwetu. Bila shaka amemwamini sana Allah, akamwamini sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuliko baba na nani na mama, na ndio mwenye uwezo wa kuubeba wahai kuuleta kwa watu. Kwa nini umpende baba zaidi na mama zaidi? Kwa nini upende mali yako zaidi? Kwa nini upende kile? Kwa nini upende kile? Mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kwa kumwimbia na kucheza ukaisema kwamba umempenda. Taamal mayali, kwa zingatia yafuatayo. Aina alkitab, ha huwa dha. Shazungumza hiyo eh? Ha huwa dha, ilikuwaje si yake? Hadha huwa, ikatenganishwa ile ha ya tambii ikawekwa kando eh? Alafu katikati ikaingizwa nini? Dhamiri, alafu ismu ishara ikawekwa. Kwa hiyo kwa ha huwa dha, hicho kitabu ni hichi. Aina saatu, ha hiya dhi, hiyo kwa muannath eh? Aina Ibrahim, ha ana dha. Nini hapa? Ha ana dha. Aina Ibrahim, ha ana dha. Unamzindua kwa Ibrahim ni mimi hapa nipo. Unaelewa? Kama yakulu shair, laysa alfata man yaqulu kana abi, inma alfata man yaqulu ha ana dha. Si kijana anayesema baba yangu alikuwa hivi, baba yangu alikuwa na magari, baba yangu mimi kasoma sana, baba yangu sisi, babu yangu alikuwa ni sheikh mufti wa mkoa, mufti wa nchi, baba yangu alikuwa na mali nyingi, ana mashamba na majumba. Utanibabaisha wewe? Huyo sio kijana. Laisa alfata man yaqulu kana abi, si kijana anayesema alikuwa baba yangu. Innama alfata man yaqulu ha ana dha. Haika si vingine kijana yule ambaye anasema ndio mimi hapa mwenyewe. Una struggle mwenyewe, mnahangaika, utalima kama kusoma ile elimu ya baba ni elimu yake, utafuta elimu yako wewe, kama ni ya secular, kama ni ya dini yako wewe mwenyewe, kama ni mashamba ni yako mwenyewe. Unasema mimi ndio mimi, ha ana dha, hutegemei cha baba, la ilman wala dinan wala malan wala dunya wala akhira, hutegemei kwake yeye. Akhira yako ni akhira yako, waitegemea mwenyewe, waitengeneza mwenyewe. Dunia yako inaitengeneza mwenyewe, watoto wako utawatengeneza mwenyewe. Sio kana abi kana abi kadha kana abi. Laisa alfata man yaqulu kana abi, innama alfata man yaqulu ha ana dha. Yatadhaharu almudarrisu bilbahthi an shay'in, atajifanya mwalimu anatafuta kitu, yani anataka tueleze maana namna gani utaitumia ha ana dha, ha huwa dha, ha hiya dhi, utaitumia wakati gani? Anasema yatadhaharu almudarrisu, atajifanya kama vile yabahathu an shay, mwalimu atajidhihirisha kama anatafuta kitu hivi, atajidhihirisha lakini kwa kujifanyisha. Ismuhu mudhakkar, lakini anachokitafuta akitumia asili yake jina lake ni mudhakkar la kiume. Fayaqul ahadu tullab, atamwambia mmoja wa wanafunzi, kama vile labda atafute kalamu Kalamu iko wapi? Wakati kalamu anaiona, kutakuwa ni uongo huo Yaani katika njia ya tadrisi alitafuta kalamu fulani hivi, ile kalamu yangu iko wapi? Alafu anajua mwanafunzi fulani kaishika kalamu yake, labda alimwazima, kalamu yangu nimempa nani hapa? Alafu mwanafunzi atasema ha huwa dha. Unaelewa? Atadhaharu, atajifanyisha kudhihiri kutafuta jambo fulani, yatadhahar. Thumma yatadhaharu bilbahthi an shay'in ismu muannas, kisha atajifanyisha kujidhihiri kutafuta kitu ambacho jina lake ni muannath. Wa yaqulu ahadu tullabi, atamwambia mmoja wa wanafunzi ha hiya dhi. Kwa mfano anatafuta nini? Mirsama, penseli, mirsamatun. Ha hiya dhi.
Thumma yatadhaharu bilbahthi an talibin, kisha atajifanya anamtafuta mwanafunzi. Mwanafunzi fulani yuko wapi? Lakini anamuona yuko mbele yake. Fulani mbona simuoni hapa? Ajifanya anamtafuta. Yatadhahar mwanake. Sio yabahathu, yatadhahar, anajifanyisha kwamba anamtafuta na hali ya kuwa anamuona. Umeelewa au bado? Kama mzazi kwa mtoto wake anatafuta ajue kwamba je, kitu fulani anakijua jina lake, pengine kisu, si ndio? Na kipo hapo, wakiona kile kisu kipo wapi, anajifanya anakitafuta hapo. Sasa kama anakijua ile kisu atakijua atakwamba kisu baba hiki hapa hiki, anasema kumbe ashakuwa anaweza kubainisha maneno. Hivyo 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 unaenda. Kwa hiyo na wanafunzi nao ni hivyo hivyo katika namna ya kutumia ibara kama hizi ha huwa dha, mwalimu atajifanyisha anatafuta kitu fulani ili itumike ibara ya nini ya ha huwa dha, kuonyesha kwamba hapo ndio mahala pake inapotumika. Kama vile umemuulizia jamani, mtu fulani, sio kwamba unajifanyisha muda wote, yani maana yake maana nyingine ndio humuoni kweli, na pengine mwenyewe yupo lakini hujamuona. Fulani yuko wapi jamani? Fulani yupo humu. Mwingine anatoka kusema ha huwa dha. Kwa hiyo anasema thumma yatadaharu bilbahthi an talib wa yaqulu mabhuthu anhu nafsuhu, anasema kisha atajifanyisha kumtafuta mwanafunzi na atasema yule mwenyewe anayetafutwa yeye mwenyewe atasema ha ana dha, ha ana yule anayetafutwa. Tukishasikia kwamba anatafutwa. Taamal misala thumma kawin jumalan mithlahu mustamilan fiha yajibu alayya, tengeneza sentensi kisha zingatia kwanza mfano, kisha utunge sentensi hali ya kutumia nini? Yajibu alayya, inapasa juu yangu. Yajibu alayya mustamilan, yajibu alayya musta'inan bilkalimati alwarida, mustamilan fiha yajibu alayya musta'inan bilkalimati alwaridati baina alqausain, hali ya kutaka msaada maneno yaliyokuja kati ya mapinde mawili. Almithalu yajibu alaina an nafhama alqur'ana wa na'mala bihi. Kwa hiyo utaizingatia kitendo na dhamiri yake. Umesema yajibu alaina kwa sababu imekuja an nafhama, sio? Haya, taktubu alwajibatu bintizami.
يجب عليك أن تكتب الواجب.
An taktuba alwajibatu yajibu alaika, sio? An taktuba alwajibatu bintizami. Tahfadhina suratayn hadha alusbu',
يجب عليك
yajibu alayki an tahfadhi suratayn hadha al-usbu'. Tayyib, takhrujuna min al-fasl bihudu'in.
يجب عليك
Yajibu alaykum an takhruju min al-fasl bihudu'in, kutoka darasani kwa utulivu. Naam, tadkhuluna al-fasla qabla dukhuli al-mudarris. Yajibu alaykum an tadkhulu. Tadrusu al-lughata al-arabiyyata li'annaha lughatu al-Qur'an. Yajibu alayka an tadrusa. Katika nukta ambayo tumesema tutazichukua ni neno adh-dhahab, ni masdari ya dhahaba hiyo, sio adh-dhihab. Adh-dhahabu masdaru dhahaba yadhhabu, adh-dhahab unaivuta ha hiyo kwa alif, adh-dhahab sio adh-dhahab na wala sio adh-dhihab. Adh-dhahab, uridu adh-dhahaba ila al-baiti ya ustadhu arju an tasma'a li bidh-dhahab ila al-mustashfa kharajtu min al-fasli lidh-dhahab ila al-mudiri hadhihi tadhkiratu ta'iratin ila Dimashqa dhahaban wa iyaban. Hii ni tiketi ya ndege. Hadhihi tadhkiratu ta'ira, hii ni tiketi ya ndege ila Dimashqa, inayokwenda Dimashqi, Damascus, dhahaban wa iyaban, kwenda na kurudi na kurejea. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Ajnabiyun, mtu wa kando, mtu mgeni yani. Ajnabiyun Mahfadhatun, naqlun, pesa hizo jamu yake nuqud. Hal indaka nuqud, indaka fulus, indaka mablagh. Shilnat, una pesa ya Kitanzania. Hal indaka shilnat, shiln. Khata'un, jamu yake akhta, makosa hayo. Iyabun, aldhahab, kurejea kwenda. Furusun, jamu yake aqras, vidonge hivyo, dawa hizo. Tadhkiratun, jamu yake tadhakiru, tiketi hizo, sio tadhakur, tadhakir. Kilogram, kilo.